Sikiliza, nataka kufanya maamuzi hapa.
Tutaielezea vizuri. Ndio,
Lazima tutume salamu
ndio.
kwa wachumi, wakuu wa idara na wote ambao wanasimama katika halmashauri. Mimi sikugusi wewe leo kwa sababu wewe ni mteule wa rais. Lakini mstahiki meya, si mwazimia hawa wapewe wito?
Tumepewa.
Mimi nawasimamisha kazi. Namsimamisha kazi mchumi wa manispaa ya Shinyanga. Namsimamisha kazi mkuu wa idara ya mifugo wa manispaa ya Shinyanga. Injinia yupo? Ndio wewe. Ulikuwepo tangu miaka yote hujasimamia. Unakaa pembeni, tunapisha uchunguzi. Hatuwezi, huu mradi ni aibu kwa Shinyanga. Huu mradi watu wa Shinyanga wakiupata, jamani ndugu zanguni, utanyanyua mapato ya Shinyanga. Mwenyekiti, mstahiki meya, ukipata mapato ndio unaenda kujenga madarasa, ndio unaenda kujenga zahanati na vituo vya afya, unaenda kununua madawati kwa ajili ya watoto. Hatuwezi tukakubali uzembe. Huu mradi ni skendo kwa watendaji wa manispaa ya Shinyanga. Mkurugenzi ni mteule wa rais, namweka pembeni. Lakini hawa wa saizi yangu mimi. Yuko wapi katibu mkuu anayekuja, mwakilishi wa katibu mkuu? Katibu mkuu yuko wapi mwakilishi wake? Ije, mimi nimechoka kuunda hizi tume kila siku. Na ndio maana nataka sekretarieti ya mkoa itimize wajibu wake. Engineer, uje uangalie. Sasa hawa tunaweka pembeni leo. Leteni timu au utaunda wewe nikuachie?
Nafikiri nilikuwa nataka kulisema hilo, naomba hilo ni tuachie.
Nikuachie wewe, nikuachie rasmi. Lakini nataka wakae pembeni kwanza. Nileteni watu wa Shinyanga wanalipa vikodi vyao vya